Kabisa.
E bwana Dida, jana bwana kwenye mitandao ya kijamii tumeona na kama sikuambiwa,
Kuna nini tena? Amefanya nini?
Baba Levo amechafua hali ya hewa. Na ifahamike ya kwamba Baba Levo na Shilole ni watani wakubwa sana na ni watu wa karibu, wenyewe wanasema wametoka mbali.
Ndio.
Wamesaidiana kwenye mambo mengi. Hii ndio shida ya mtu kujua siri zako za ndani. Yaani zile za private kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mtu anaweza kukutishia kwa lolote lile, akijisikia tu utajua, na wewe unajua kabisa huyu mtu anajua.
Kwamba nitachokifanya utakijua. Tukae mbali mbali kama maji na mafuta walai.
Sasa kwani ukisema ndio nini utapungukiwa damu? Sema.
Nani alosema kwamba atasema?
Baba Levo kamwambia Shilole, nitasema, yani nitasema kwa sababu najua tulichomfanyia Uchebe, tulicho kuhusu waganga, kuhusu sijui mziki wako, kuhusu yani makolokolo kibao, kuhusu wanaume zako, kuhusu mume wako, yani vitu vingi wamefanya na bwana Baba Levo.
Kwamba atasema si Ah? Ndio tatizo hilo jamani. Mimi mwenzenu nashindwaga mambo haya.
Umeona shida hiyo?
Yaani nashindwa kabisa, bora tukae mbali mbali kama ardhi na mbingu.
Ni mambo ya kumwamini mtu kwa 100% ndio hii matatizo yanakuja kukukuta. Na angalia mtu mwenyewe kumwachia kibanzi chako.
Mwenzangu.
Sio Baba Levo. Baba Levo kamwachia kibanzi chako.
Sio Baba Levo tu, kuna watu wa aina kama ya Baba Levo pia wapo.
Kama ya Baba Levo walopokaji muda wote.
Kwamba yani kwamba mtu ukigombana naye yeye ndo anataka kutoa cha kwako.
Kama ndo fimbo anatumia.
Sasa kwa mfano angekuwa tayari kashatoa, imekuwaje katoa? Sijaelewa.
Hajatoa, lakini ndio alifikia huko kwamba aliandika.
Ila
Sababu ya kuandika vile nilivyoona tu ameandika vile kwa mtu wa karibu kama yeye, ukaribu wake na Shilole, na alikuwa anampigania kwenye mambo kadha wa kadha Baba Levo. Nilishtuka nikasema, wanataka kupita na upepo hawa, kiki hawa. Hii kiki tu, hamna kitu kingine chochote. Umeona amepoa sasa, labda Shilole anamboost Baba Levo, Baba Levo anamboost Shilole, maisha mengine labda Baba Levo anataka kuachia wimbo wake. Tushazoea kwa wasanii vitu vya kawaida, kuanze kiki.
Ile ile bwana Juma ilivyokaa bwana, ile ni kiki.
Sio kiki sasa. Tulia nakupa.
Msikilize mwenyewe ambaye ndo mwenye nani
Sio kiki. Nilivyoona ile mimi mwenyewe nikapost kwenye page yangu nikasema kiki bwana, msituchoshe.
Mm.
Kumbe bwana sio kiki. Sababu kubwa ya ugomvi mpaka Baba Levo kufikia kuposti yale aliyoposti, sababu ni chakula.
umlo.
Mlo, umlo, ulimi huu. Ulimi, vitu vitamu, chakula. Chakula kimefanya nini? Kumbe Baba Levo ana tabia ya kupiga simu. Kupiga simu pale Shishi Food, apelekewe chakula nyumbani. Si mara moja, si mara mbili. Baba Levo chakula kikifika pale nyumbani kwake, alipi. Mazoea.
Kwamba
Akilipi. Akilipi kile chakula, wala usafiri bodaboda amlipi yule. Kumbe ukishaletewa chakula unatakiwa usafiri ulipie.
si unamlipa bodaboda yako.
Baba Levo alipi takriban miaka miwili sasa. Wale bodaboda wamekataa kupeleka chakula kwa Baba Levo. Baba Levo kukataliwa kupelekewa chakula, akapiga simu kwa Shilole. Halo, halo. Mbona chakula nimeagiza takriban masaa mawili sasa hivi siletewi, nasikia njaa. Shilole ipo Dodoma. Akasema subiri niwapigie niwaulize sababu ya kutokuletea chakula ni nini. Shilole kuwapigia pale ofisini, ofisini wamesema hivi, sisi hatumpelekei bosi, kama kazi utufukuze. Baba Levo ana majibu mabaya, Baba Levo alipi usafiri, Baba Levo alipi chakula, daftari limejaa jina lake, anasema wewe ndugu yake. Sasa kubalianeni kwanza huko, chakula kisilipiwe, ila usafiri afanye nini? Alipie. Hii kazi kama kazi nyingine. Shilole kuinua simu kumpigia Baba Levo, lakini ndugu yangu umezidi. Basi sawa. Ofisi ya kwako usilipie hiyo chakula. Basi hawa bodaboda mimi siwafahamu, lipia kwa sababu ni vijana ambao wanafanya nini? Wananisaidia, wanajitafutia, lipia usafiri.
Wanajitafutia.
Ugomvi ndo kaanzia hapo kwenye simu. Unatetea. Ugomvi ukaanza, wamechambana kwenye simu kule na Shilole. Mwisho wa siku Shilole kamkatia simu Baba Levo. Baba Levo dukuduku lake alitolea wapi? Mtandao wa kijamii Instagram.
Instagram.